Ama unachezwa?
Sasa tuone kuko namna gani Rick Ross Shosho kuna pale katika mtandao Zulu kwa Zulu.
Zulu kwa Zulu katika Penzi Mita pale, namwangalia ambaye yuko ndani ya Penzi Mita, anasema kwamba Penzi Mita, Mwakideu na Mwashumbe hamjamboni.
Zulu kwa Zulu.
Jamani, kuna huyu dem tangu aende Saudia mambo yetu yamechechemea. Tafadhali naomba nijue anything leo hii. Mash the boy kutoka Bungoma Massive kwa mpigo.
Sasa tunampigia Saudia ama amerudi?
Ah, amerudi nafikiri.
Asharudi eh?
Anaitwa dem mwenyewe anaitwa Ledvin. Hebu tumpigie Mash. Tumtafute Mash kwanza.
Amepata ile inaitwa exposure.
Sasa namuona Mash kama ambaye tena hawezi. Mambo ya Mash sasa sio ni ya kibungoma Bungoma.
Kibonga Bungoma.
Halo?
Hello Mwashu.
Vipi habari yako Mash?
Ati Mwashu.
Nzuri sana.
Na sisi tunaitwa Mwashumbe, usiniharibie jina la wewe. Mwashu nani?
Na mimi naitwa Mwakideu, wacha mambo ya Mwaki wewe.
Mwaki nani? Sema
Oh, Mwashumbe na Mwakideu.
Mwaki nani? Hivyo.
Hivyo jina full Mwakideu Mwashumbe.
Leteo Gen Z hapa.
Tusilete Mwaki, Mwaki na Mwashu nani?
Okay. Mwashi na Mwashumbe.
Ati Mwaki. Ati Mwaki na Mwashi. Sema Mwakideu.
Na Mwakideu.
Mwashumbe.
Hivyo.
Mwashumbe.
Hivyo.
Aya, demu wako alienda Saudia?
Alienda Saudia lakini hiyo nini iliisha.
Amerudi?
Akarudi.
Anaitwa nani jina lake kamili?
Anaitwa Letfin Marudi.
Ati?
Letfin Marudi.
Letrin Maruti.
Letfin.
Letrin rin.
Letfin.
Letrin.
Ah, wazazi wengine na nyinyi pia. Sasa Letrin ni nini bwana?
Kidogo ende katika jina lingine.
Bwana. Sasa umekaa naye muda gani mzee?
Tumekaa naye muda mrefu sana sababu tulikutana tukiwa bado primary. Yeye alikuwa class 5, mimi nilikuwa class 7.
Wewe wachana na class 5. Kwani mlikuwa wapenzi class? Sasa nataka wakati mlikuwa wapenzi. Wakati mapenzi yalianza, kwani mlianza mapenzi mkiwa class 5 nyinyi?
Mchana mambo ya penzi ya mapenzi ya kibe bado.
Oh, ile ya kuwa serious.
Hiyo ni mchezo tu ya watoto. Wakati mlikuwa serious.
Oh. Sasa ni kama miaka 8 hivi.
Ya kuwa serious, serious relationship.
Ya kuwa serious.
Wewe una kwako nyumbani? Amekutembelea kwako nyumbani?
Anakujanga akinitembelea lakini hatujai patana.
Ala?
Ah, wewe mbona sikuelewi wewe?
Kwani
Ati anakujaga akikutembelea lakini hamjaipatana?
Nyumbani yani kukuja anakuja lakini nikiitisha mzigo ananiambia si saizi.
mzigo kwani? Mzigo kwani? Mzigo, mzigo.
Ati ukitisha mzuka
Mzigo.
Mzigo, mzigo, mzigo.
mzigo. Kwa hivyo tuseme kisima umekiona tu lakini maji haujawahi kuchota.
Ndio hiyo sasa.
Kwani?
Mpaka leo hii. Mpaka leo hii haujawahi kuchota.
Kwani?
Mpaka leo hii.
Mpaka leo hii tukikutana ananiambianga tu oh sijui nini na anajitetea tetea tu hivyo.
Ngoja nikuulize aje. Amekuja kwako mara ngapi?
Amekuja tu karibu mara mingi kwa sababu unajua kutoka kwao hadi kwetu si mbali sana.
Na akaingia kabisa kwa hiyo keja yako.
Na akaingia tukakaa.
Na ukafunga mlangore.
Nikafunga mlango lakini
Wewe na wewe Mash, wewe una miaka mingapi?
saizi niko na 27.
27. Na yeye?
Yeye ni kama ako na 24.
Yeye ako na 24.
Na uhusiano ni wa?
Miaka 8.
Pia huko serious.
Mash, sasa huyu ni nani lakini?
Ungamia na wapi huyu?
Wewe sasa sijui nitamsaidia aje. Sasa tukusaidie aje wewe?
Miaka 8.
Ai, hebu nikuulize.
Nilikuwa naomba
Mara ya mwisho ulisoma katiba ilikuwa ni lini?
Katiba yake ama
Wewe wacha mambo, wewe umesikia swali langu.
Wacha mambo usho, unajua kile kitu muulizwa.
Mara ya mwisho ulisoma katiba ilikuwa ni lini?
mara ya mwisho ilikuwa last year December.
Kwa hivyo kuna katiba unasoma soma huku kando.
Bado kumbe.
Ile tu ya kupatisha, lakini unajua hiyo ndio ilikuwa tegemeo.
Hiyo ya Saudia ndo tegemeo.
Ndio ilikuwa tegemeo.
Lakini huku kando kando kuna katiba unasoma soma once in a while.
Hii ya kando kando ni ile tu ya
Ya kujishikilia shikilia.
Zoezi hapa na pale.
ya kushikilia shikilia.
Haya.
Mimi naona hii ya Saudia.
Kama miaka 8 haujasoma.
Naona hii ya Saudia.
Acha tumtafute.
Wacha tumtafute.
Sawa sawa.
Kwani ameokoka?
Ameokoka, anapenda church sana, babake ni pastor.
Shikilia.
Basi, wacha ashikilie Kristo na wewe pia. Mbona unataka kumuingiza katika dhambi?
Shikilia, shikilia, shikilia. Acha tumtafute Dimitri, eh?
Latvin.
Lat. Si ni lat. Unaweza kukosea useme lat.
Kawa tena umemkosea kabisa.
Miaka 8. Deli mtu
Kama yule wa Biblia alingoja miaka 7, kisha akangoja miaka mingine 7.
Deli mtu anaingia geto. Kichi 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 kabisa.
Mimi usikuje, kama mimi usikuje.
Usikuje tena bwana. Yani 1 2 3 4.
Usikuje, usikuje, unakuja kufanya nini? Usikuje, usikuje kabisa. Usikuje kabisa, kama ukikuja ni hivi usikuje.
Tusitesane.
Tusitesane bwana.
Ati I know but just relax.
Hello?
Hayupo.
Hayuko Latvin?
Acha tumpigie tena.
Acha tumtafute bwana. Mimi kama unajua ukikuja ni kunitesa tu. Hata tunakuja tu tunapika, tunakula, tunacheka, unaenda. Unakuja tena tunapika, tunakula, tunacheka, unaenda.
I understand, lakini I am sorry I cannot help you. Help me.
No, ama ukiishia tu basi. Yule wa kunisaidia anaingia. Na wewe endelea tu, njoo pika nenda. Ukienda
Hello. Hello.
Hello.
Latrin.
Hello.
Oh, ama sio hilo.
Hebu nikuulize. Jina lako ni Ladvin?
Hapana.
Ni? Unaitwa?
Joy.
Jo?
Naitwa Winnie.
Waitwa nani?
Winnie.
Winnie.
Nini?
Oh, hii ni Radio 47 eh?
Ati?
Hii ni Radio 47. HapaNdipo. Mimi naitwa Alex Mwakideu na tuko na Emmanuel Mwashumbe. Unasikiliza Radio 47?
Hapana.
Oh, hujawahi kusikiliza? Ala, uko wapi sasa my dear Winnie?
Mimi niko Meru.
Niko Meru.
Uko Meru?
Ni yeye?
Oh. Kuna SMS imekuja hapo, ulikuwa unasalimiwa sana eh?
Sijaiona.
Hebu shikilia kidogo kwanza. Usikate simu.
Sawa.
Wacha tuwapashe wasikilizaji yajayo mwendo wa saa 2 asubuhi, alafu tutakuwa tunarudi kwake Winnie akiwa katika maeneo ya Meru.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
IPOA ivunjiliwe mbali, wanaharakati hawajaridhishwa na utendakazi wake, na tasnia ya wanahabari imepoteza sauti ya dhahabu. Edward Kwach aombolezwa. Mengi zaidi mwendo wa saa 2 asubuhi. May he rest in peace, legend wa radio Edward Kwach.
Rest in peace, sir.
Tena kwa mpigo zaidi.
Ama vipi? Pumzike mahali pema peponi.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Kosa limefanyika.
Kosa limefanyika.
Kosa limefanyika.
Kosa si kosa.
Sasa.
Na. Kwani tumepoteza Winnie?
Wacha tumtafute tena.
Oya, nani? Mash.
Yes.
We tulia kwa simu eh?
Wacha tumtafute tena. Wacha makarakara mengi.
Sasa.
Tulia tu kwa simu, una tembea tembea kwa simu sana.
Sasa tumtafute. Huyu sasa ni si Winnie, ni yule la
Oh.
Latrivin.
Ulikuwa umepiga mtu mwingine?
Ndio maana nashangaa mbona anasema si yeye. Sasa huyu ndo wake huyu.
Oh. Oh. Kidogo mpatie mtoto wa Meru fulani. Mtoto tu fulani wa Meru amazing. Labda
Angemtunuku maybe angepoteza miaka mingi hivyo.
nane
Hivi.
Ai. Na wewe Mash,
Aye.
Kwani ajenda yako ni hiyo moja tu?
Hiyo ndio.
Hauna ajenda nyingine maishani?
Kuna ingine lakini hiyo agenda ndio the main.
Hiyo ndo the main.
Hiyo ndio ilikuwa the main.
Kwani hautaki kumuoa?
Namwambianga lakini yeye anasemanga bado hayuko tayari saizi.
Oh, hayuko tayari eh?
Na kwani? Hutaki kwenda kulingana na masharti yake? Umenisikia?
Si umuoe kwanza ndo ufurahie.
Ye anasema hayuko tayari. Sasa nikimuuliza utakuwa tayari lini? Hataki kuniambia ni lini.
Na si umngoje tu, kwani hauko patient?
Nikae tu patient. Unajua sasa inakuanga vizuri ukiambia mtu wakati fulani. Sasa wewe ukisema tu ngoja ngoja itaumiza matumbo.
Shikilia hapo hapo.
Shikilia. Kama ushangoja miaka 8 tayari.
Matumbo hajaumia.
Na matumbo hajaumia.
Yako tu sawa. Yanasiaga ugali huko kama kitu kingine.
Unajua yeye yuko na mali yake hapa nje anapitia pitia.
Labda.
Masi anakuaga na kitu yake huku nje anapitia pitia kujishikilia shikilia akisubiri Ladvin. Lakini wanaume wanakuaga na hiyo tabia ya kujishikilia shikilia eh? Hii tabia ya kujishikilia shikilia ni kama wanaume wanakuaga nayo hii.
Sometimes it's good to be sure. Unajua
Jamani, wabarikiwe wanawake ambao
wabarikiwe
jamani. Wasiwahi kukosa, wasiwahi kupungukiwa hata siku moja.
Lazima maanake wanafanya kazi nzuri.
Wanafanya kazi nzuri. Wanaendesha gurudumu la maisha.
Si baya kushikilia shikilia. Maanake kwengine unakuwa uko sure, kwengine unabahatisha.
Yeah.
My life huyu ashiki simu huyu mwanadada.
Baba
ashiki simu.
Wewe endelea tu, kuna miaka ni 8 huu.
8.
Wewe endelea kuhesabu miaka yako. Lakini yule ambaye alikutunuku Disemba usimsahau.
Nisimsahau yeye.
Huyo pia ndo atakaye kushikilia shikilia katika hii subira yako eh?
Asante sana.
Tuongee after 10 years eh?
Haya.
Ikifika 10 years kuja tena tutaongea, tutakuwa papa hapa.
Nimeshukuru sana.
Na huu ni ujumbe kwa wanawake wote ambao wanasikiliza Penzi Mita sasa hivi. Ukiwa wewe umeamua kwamba mzee asubiri, unamwambia kuwa na subra.
Ndio.
Na unamwambia akae mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Ukae ukijua wazee wengi wanajishikilia shikilia huku nje.
Ndio hali halisi.
Ndio ukweli, yani mimi nakwambia ukweli.
Tusidanganyane.
Tusidanganyane.
Usifikirie sasa mwaka mmoja hold.
Ati amekauka
Second hold. Third hold.
Akwendagi hivyo. In most cases akwendagi hivyo.
So what is the solution?
Solution sasa ni wewe mwenyewe utaamua kama mtoto wa kike. Wewe mwenyewe utaamua kama mtoto wa kike. Kama uko tayari ama hauko tayari kabisa, afadhali usiwe katika uhusiano.
Okay.
Kama hauko tayari kabisa, afadhali usikue katika uhusiano. Ingia katika uhusiano wakati uko tayari.
Ndio.
Otherwise utakuwa katika uhusiano na huyu jamaa unamkausha, lakini nje hakaushwi.
Alafu pia vile vile pia.
Yes.
Kama unajua pia hauko tayari.
Yes.
Basi usiende ghetto.
Pia usiende ghetto,
usiende ghetto ya mtu bwana, usiende ghetto.
Ndio tunasemaga usiingie hata katika hiyo uhusiano.
Usiende ghetto kabisa. Hapa sijui mnamwambia namna gani Brother Samiani. Hello, good morning.
Hello, Mwakideu na Mwashumbe.
Vipi?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Naongea na Evans Masindo kutoka Uasin Gishu County.
Naam.
So hiyo kwenye Penzi Mita naweza nikaambia ndugu yangu kama anawestiwa time, sababu unajua mwanamke yako serious anakubalingi haraka.
Okay.
So labda huyu mwanadada naona ni kama ako anamchezea, ni mtu anapenda, anafuatilia, anapenda pesa. So mimi naambia tu mwanaume hivi asisari kufuatilia mwanadada, sababu akiendelea kufuatilia jamaa yake inaendelea kuongezeka. Hata hapo uende labda mwanadada ako na mwingine lakini labda ni kumchezea, ameshindwa kumwambia ukweli. Ni afadhali tu wasichana wengine waambie tu mwanaume ukweli, mimi na wewe hatuwezani, wewe tafuta tu mtu mwingine kuliko usemenge tu ngoja ngoja na matime zinaenda. Mwakideu na Mwashumbe, amwambie tu ukweli kama
Mbona imekuuma sana wewe?
Asante sana. Unajua wako washazoea kule ni very fast.
Imemuuma kweli huyu.
5G.
Hata kushinda mashi mwenyewe. Hello. Hapa ndipo. Sema.
Mezama. Good morning.
Mwashumbe.
Bwana vipi mtu mzima?
Nicholas kutoka Khwisero. Mwashumbe, mtu wangu, nilikuwa nakufuatilia bwana tangu wangu mtangazaji, nimefurahia kuongea na yeye bwana.
Asante sana Nicholas kutoka Khwisero, huko salama?
Niko salama bwana, ulikuwa unanipigia rumba bwana. Wacha tuende kwa mada bwana. Huyu jamaa kuna mchezo mwingi, utachekacheka na mwanamke kwa nyumba hivyo akupatie.
Okay. Alafu lugha pia siku hizi pia.
Lugha pia.
Tunapenda lugha safi.
Tafadhali.
Lugha safi.
Hakupati kitu gani wewe?
Ni nini hicho kwani?
Kwani unakuwa nini wewe?
Kwani ni chakula?
Acha hizo bwana. Na wasikilizaji wanaokupenda Mwashumbe wana lugha chafu sana. Hawa wasikilizaji wamekuwa na wewe kwa miaka mingi, wana lugha chafu sana.
No, regesha katika the right track.
Hebu waregeshe katika the right track.
Lugha safi. Lugha hakupatie ni kitu gani hicho?
Ama umekuwa ukiwafundisha nini wewe hiyo miaka yote?
Hakuna.
Ai.
Anyway, ndio Penzi Mita.
Kwa mpigo.